Usaili wa jaji wa mahakama ya juu uliopangiwa hapo kesho hautafanyika na atakayekuwa jaji mkuu mpya huenda asijulikane hivi karibuni. Tume ya huduma za mahakama JSC ikingoja uamuzi wa mahakama ya rufaa hapo kesho. Tume ya JSC kupitia mwenyekiti wake Profesa Mugenda Mugenda ilisema kuwa itafuata uamuzi huo wa mahakama kuzuia kutangaza jaji mkuu mpya na kuendesha usaili wa jaji wa mahakama ya juu.
As an institution that is committed to the rule of law, we want to wait, we will wait for the court process to be concluded before we resume and conclude the process in terms of announcing our nominee and also commencing the process of interviewing the judges of the Supreme Court.
Mahakama Kuu ilifanya uamuzi wake Alhamisi wiki iliyopita kuwa tume hiyo isimamishe shughuli hiyo baada ya watu wanne kuambia mahakama hiyo kuwa Mugenda Mugenda aliongoza tume ya JSC kinyume cha sheria badala ya kaimu jaji mkuu Philomena Mwilu aliyewachiwa hatamu za uongozi na David Maraga alipostaafu mwezi Januari. Wanne hao waliowasilisha kesi hiyo mahakamani kupitia wakili Danstan Omari wanataka mchakato huo wa kusaka jaji mkuu mpya wa Kenya urudiwe upya chini ya uongozi wa kaimu jaji mkuu Philomena Mwilu. Iwapo mahakama ya rufaa itasikiza maombi ya kutupilia kesi hiyo mbali, tume ya JSC itatangaza jaji mkuu mpya chini ya siku 7 na kuendesha usaili wa nafasi ya jaji wa mahakama ya juu iliyoachwa wazi na Profesa Jackton Oduor baada ya kustaafu mwaka uliopita. Na iwapo mahakama ya rufaa itashikilia uamuzi wa mahakama kuu, JSC italazimika kuanza mchakato wa kutafuta jaji mkuu mpya au kukata rufaa katika mahakama ya juu. Giverson Maina, K24, Nairobi.